Eid Mubarak wanamichezo wote na watazamaji wa Mpenja TV. Karibuni sana tuizungumze michezo. Tumezoea tunakuwa na taarifa mbalimbali, lakini hii leo kuna taarifa tofauti kidogo nimekusogezea kupitia Mpenja TV. Ukipita kwenye ukurasa wa Simba Sports Club kupitia mtandao wao wa Instagram, wamempa pongezi rais wao wa heshima na mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji baada ya kutangazwa kuwa tajiri namba 12 barani Afrika, akikadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 2.2 kupitia jarida la Forbes mwaka huu 2025. Ni tajiri anashika nafasi hiyo, na Simba Sports Club wameweka mafanikio ya Simba chini ya Mohamed Dewji. Lakini kabla sijasoma mafanikio hayo ama kueleza, hebu acha leo niwajuze kitu kidogo sana wana michezo. Najua wengi watakuwa wanajiuliza hawa Forbes ni wakina nani? Ni watu ambao takwimu zao, historia ama maandiko yao yakitoka ni maandiko ambayo watu wengi duniani wanayabeba na wanaaminika kweli kweli. Nataka nikujuze Forbes ni wakina nani, alafu tukaendelee kile ambacho Simba Sports Club wamekiweka kupitia ukurasa wao wa Instagram. Forbes ni gazeti la kibiashara la Marekani ambalo huchapishwa mara mbili tu kwa wiki, huku likiangazia masuala ya fedha, viwanda, uwekezaji na masoko. Forbes pia humulika mambo yanayoendana na hayo, yakiwemo masuala ya teknolojia, mawasiliano, sayansi, siasa na sheria. Lakini Forbes wana washindani kutoka huko huko Marekani. Washindani wao wakubwa kwenye kutoa majarida ama magazeti ni Fortune pamoja na Bloomberg Business Week. Gazeti hili linajulikana sana kwa kutoa takwimu, orodha na madaraja ya vitu, mambo mbalimbali kama vile takwimu ya orodha za watu matajiri zaidi nchini Marekani, ambayo na madaraja ya makampuni makubwa zaidi duniani, ambayo hii ni the Forbes Global mwaka 2000. Orodha nyingine maarufu iliyowahi kufanywa na Forbes ni orodha ya mabilionea wakubwa zaidi duniani kupitia jarida hilo la Forbes. Kauli mbiu yao ya gazeti hilo ni The Capitalist Toll, na mhariri mkuu anafahamika kama Chief Editor wake ni Steven Forbes, na mkurugenzi wa gazeti hilo ama Chief Executive Officer wake ni Mike Pellis. Gazeti hili makao makuu yake yanapatikana katika jiji la Jersey City, New Jersey, lakini linatangazwa mnamo mwaka 2014, tarehe 18 Julai kwamba wanahisa wakubwa wa gazeti hilo ni kutoka Hong Kong, China na sio nchini Marekani. Sawa, hiyo ni historia fupi ama maelezo machache kuhusu jarida la Forbes ambalo mwaka huu 2025 limemtangaza Mohamed Dewji kuwa bilionea namba 12 barani Afrika akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 2.2. Sasa fanya calculation hapo kwa pesa yake Tanzania utafahamu ni kiasi gani ambacho Mohamed Dewji anamiliki. Lakini tukirudi kwenye ukurasa wa Simba Sports Club, baada ya Forbes kuandika kuhusu Mohamed Dewji ambaye pia ni rais wa heshima wa klabu ya Simba, Simba wameandika mafanikio waliyopata chini ya Mohamed Dewji. Kwenye timu ya wakubwa, senior team, mafanikio yao ni haya hapa. Mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara 4 kuanzia mwaka 2018, washindi wa kombe la FA mara 2, washindi wa ngao ya jamii mara 5, robo finali ya CAF Champions League mara 4, robo finali ya CAF Confederation Cup mara 2. Lakini pia Simba Sports Club imefika robo finali ya Champions League msimu 2020 2021 ikiongoza kundi A kwa alama 13. Pia imefika robo finali ya CAF Confederation Cup msimu 2024-2025 ikiongoza kundi kwa alama 13. Kwa kundi A pia. Hiyo ni timu ya wanaume. Lakini kwa timu ya wanawake Simba Queens, mabingwa wa Tanzania mara 4 ligi kuu ya wanawake, mabingwa wa CECAFA mara 1, lakini pia nusu finali ya CAF Women's Champions League mara 1. Mafanikio yasiyopingika. Mafanikio haya katika kipindi cha miaka 6 sio madogo. Kwa namna yoyote ile, hakuna timu yoyote Tanzania iliyowahi kufikia mafanikio haya. Lakini pia walienda mbali zaidi Simba Sports Club na kuandika mageuzi ya mafanikio ya Simba chini ya Mohamed Dewji. La kwanza, ukuaji wa Simba kwenye ramani ya soka la Afrika kutoka klabu isiyojulikana kwenye viwango vya CAF, yani unranked, hadi kuwa klabu namba 7 kwa ubora Afrika.
Namba 2, uboreshaji wa kifedha na kimuundo. Namba 3, bajeti imeongezeka kutoka shilingi bilioni 3 hadi zaidi ya shilingi bilioni 20 za Kitanzania, kubadilika kutoka mfumo wa wanachama wa jadi hadi klabu ya kisasa inayoendesha kibiashara. Uwekezaji katika viwanja vya mazoezi kwa timu kuu na Simba Queens. Mwisho wamemaliza kwa kueleza kuwa dira ya baadaye ambayo Mohamed Dewji anayo kwa Simba Sports Club, kurudisha ufalme wa ndani kwa kutoa tena ligi kuu Tanzania bara, kuvuka robo finali ya CAF Champions League na kufika hatua ya juu zaidi. Lakini ya tatu na ya mwisho ni kuendelea kuimarisha klabu kwa mipango ya muda mrefu ya kifedha na kimiundombinu. Simba SC wameandika hili baada ya jarida la Forbes lilopatikana pale nchini Marekani, New Jersey, kutoa rekodi ya mabilionea mwaka 2025. Na kwa bara la Afrika, Mohamed Dewji anashikilia nafasi ya 12 akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 2.2 za Kitanzania. Nataka nikuachie swali moja mwana michezo. Unafikiri Mohamed Dewji atakuwa na utajiri wa kiasi gani kwa pesa za Kitanzania? Ili hali utajiri wake umeelezwa kwa dola za Kimarekani shilingi bilioni 2.2. Nataka wewe tueleze, unahisi Mohamed Dewji kwa pesa ya Kitanzania T shillings atakuwa na utajiri wa kiwango gani? Udadavue ile bilioni 2 ya dola za Kimarekani kwenda kwenye T shillings ya Kitanzania. Niandikie hapo kwenye comment na mimi nitakuja kupita nazo kama ambavyo nimekuletea hii taarifa mwanzo nikianza kuidadavua Forbes na mpaka hivi sasa nilivyomaliza kuhusu mafanikio ya Simba chini ya Mohamed Dewji na dira ya mbele chini ya Mohamed Dewji Simba Sports Club. Naitwa Diego, anachanganya picha ni William Trend, Mpenja TV tunazungumza michezo. Eid Mubarak.